Katika adhimisho hili. Ndugu zangu, katika kuja kwetu kanisani tunakuja kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka. Tunaleta mioyo yetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Kristo anatukumbusha hali tunayopaswa kuwa nayo tunapokwenda madhabahuni pake. Hapa tunakuja katika nyumba ya Bwana ni patakatifu. Sisi tunakuja pia kutafuta utakaso kwa sababu sisi sio watakatifu. Ni hakika utakatifu wa hapa hautukatazi sisi kuja kwa sababu ni wa dhambi. Lakini anachoongea Kristo, tunapokuja kushiriki adhimisho takatifu tukiwa na hali ya kinyongo, tukiwa na hali ya chuki. Nakumbuka fahamu mzee ambaye alisema hatomsamehe. Kuna mtu alimkosea na alitamka mbele yangu kwamba hatomsamehe. Lakini huyo kanisani kila siku anakwenda na anakaa benchi la mbele, lakini alishatamka hatosamehe. Na hapa mpo wengine mmeshawawekea watu kinyongo, kutokuwa tayari kusamehe. Lakini sadaka inayompendeza Mwenyezi Mungu ni sadaka ya mtu mwenye moyo ulio safi, sadaka ya mtu mwenye moyo wa mapatano. Unakuja kupatanishwa na Mwenyezi Mungu, hali wewe utaki kupatana na uliowaacha nyumbani. Umeleta vurugu kazini, umeleta fujo kwenye ndoa, taki kusamehe, lakini unakuja hapa. Ndugu zangu, imani yetu sio ya shurutisho, lakini imani yetu sio maigizo. Fanya bidii unapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa na amani na kila mtu.